Safari yetu kutoka Kisamali tulifika mpakani Gera. Tuko hapa.
Haya sasa nawaombeni eh. Unajua sasa tutaweza kugawanyika ili tuweze kulala kwa makundi. Wewe Zingo na mamako
Asante.
mtalala pale pale. Nawe mzee Sudi, nawe mzee Sudi utachukuana na yule mzee mwingine pale.
Nani?
Huyo hapa, huyo. Njoo pale, enda pale.
Ningetaka
We. Enda nawe mtalala na huyu hapa.
Anaona hivi. Kuna yule binti pale.
Na huyu binti. Njoo binti eh. Njoo binti. Sasa wewe utalala na huyo.
Huyo simike hema lako peke yake.
Wewe utasimika hema lako peke yako.
Kweli huyo
Haya.
Ona anaendelea hivi mzee. Wacha tukasimike hizi hema kule. Angalau maana hapa kuna baridi, huku kuna baridi jamani.
ndio.
Oh, unasikia kibaridi kikali eh?
Hapa kuna baridi, tuingia kule ndani.
Sana.
Ni sawa basi.
Huku kuna baridi.
Mimi sina lingine la kusema ama kukataa.
Kwa hivyo tuchukue mahema zetu tuende kule.
Chukueni mizigo basi tuingie kule ndani.
Asante, asante Nzingo.
Lakini mimi hapo unajua ni hapa mimi nimejipanga eh?
Hamna shida Nzingo. Wacha nikasimike utaje, sio? Unajua.
Hebu nibebe hii.
Nakwenda pande hii.
Wewe umechukua mkoba wangu.
Hujapanga hawa vijana jamani.
Hawa vijana tunaenda nao hawa.
Twende, twende, twende.
Usijali, usijali.
Dada. Leta bagi yako nikubebe.
Wacha nakuja nacho nitaendelea.
Haya sasa, wacha nikasimike.
Tuingieni basi huko ndani tukasimike mahema yetu. Tuingieni huko ndani tukasimike mahema yetu.
Maisha ya Gera yalitisha sana. Asubuhi kulikuwa na baridi, jioni kulikuwa na baridi, na mchana jua iliwaka kufanya watu kutoa jasho. Hii kila mara tulikuwa tukiishi na wasiwasi tusivamiwe na wezi au wabakaji. Kutokana na hali hii, afya ya mama iliendelea kuzorota kutokana na wasongo wa mawazo. Lakini siku nenda siku rudi, mama akaamua kuniingiza shuleni. Nikaingia kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Gera Refugee for Children.